Mwana, niko njiani naelekea Iringa. Hapa ni mlima wa Kitonga. Mlima wa Kitonga kwa wale wote ambao wanasikia tu mlima wa Kitonga ukoje, watu wanakuwa wanazungumzia ni sehemu moja ina hatari, huwa wanapata ajali watu sehemu hiyo. Hapa sasa nakupitisha mlima wa Kitonga. Mkono wangu wa kulia unapoona huko ni upande wangu wa kulia ambapo kuna mteremko mkali sana, kuna korongo. Korongo au ni bonde linaitwa kali sana. Mbele yangu unavyoona ndio barabara ilivyo, msongamano wa magari hapa sana sana. Ni sehemu ambayo magari yanakuwa taratibu taratibu, kwa sababu ile ya kupishana magari, alafu pia na kona zilizopo hapa ni kona kali sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo madereva wanakuwa wako makini sana, kwa sababu ni sehemu yenye hatari. Naona mna ngedere huyu, ngedere, sokwe au nyani? Uta comment hapo chini uniambie hawa ni nani. Wanakuwepo mitaa hii wengi wengi, wanyama kama hawa hapa. Kwa hiyo mtu kama una ndizi hapa, una mkate, una nini, unawatupia, wanaendelea kupata chakula na wao Mungu jinsi alivyowawekea wanapata riziki yao. Naona magari makubwa. Barabara hii ndio barabara ambayo inaenda Tunduma, inaenda Sumbawanga, inaenda Mbeya, inaenda Tunduru, Njombe, IRINGA, ndio barabara hii. Kwa watu wanaenda Malawi pia, magari ya mbali, Zambia, Sumbawanga huko. Naona kangedere kameshadaka mkate wake pale, sio kamedaka nini hapa, kanaendelea na maisha. Kwa hiyo hapa ni mlima wa Kitonga. Mkono wangu wa kulia ni mlima ambao ni mrefu sana juu, yaani unaweza usione hata huko juu umeishia vipi. Ni mlima wenye mawe. Mkono wangu wa kulia, mkono wa kulia ndio kwenye korongo kali sana, na najitahidi kuzoom hapo uone huko chini kumekaa vipi, lakini kidogo ilikuwa kamera yangu inayumba. Kwa hiyo kidogo ambacho utakiona hapa utajifunza kitu. Kwa wale wote ambao wanasema mimi sifahamu mlima wa Kitonga, unaona kona zilizopo kule ni mbele yangu, mbele yani tunakoelekea kuna foleni kali, na huku ni nyuma ambako tulikotoka, kona ndo kama hizo. Yani sehemu hii imekaa kama vile, yani barabara ilivyo ni kama vile mtu ukiandika tatu. Kangedere kamekaa hapa kametulia fresh, ni kama vile unavyoiandika tatu, ndio barabara hapa iko kama hivi, yani ipo hivi barabara sehemu kama hii, ukipita hakuna. Lakini yote tunashukuru Mungu, dereva wazuri, pia askari wanajitahidi usalama barabarani, kuchunguza mwendo wa mabasi hivyo. Naona korongo linaloonekana hilo, ndugu zangu, huku chini ukiangalia kuna ile korongo juu limeishia wapi? Ni sehemu ambayo pana sana, inaonyesha mbele mwendo umekolea. Sehemu kama hii watu huwa hawawahi, yaani wakikaribia tu kufika sehemu ya Kitonga watu wataomba attention, dereva gari waonyeshe nini hivyo, kwa sababu ni barabara ambayo sio pana kivile, na magari yanakuwa yanapishana hapa hivyo. Kwa watu wanakuwa makini zaidi kuangalia kinachoendelea barabarani. Ni barabara ambayo iko straight. Kiukweli ukiangalia miaka ya nyuma, kwa watu ambao walikuwa wanafahamu hii njia wanaweza kaona tofauti baina ya zamani na sasa. Ni kweli kumeboresha barabara hii, kumekuwa na magari makubwa mengi sana yenye mizigo mizito yenye tani nzito yanayopeleka mafuta, ni nchi za jirani, kupeleka mizigo nchi za jirani Malawi, South Africa. Barabara ndio hii hii ambayo inatumia magari ya mabasi au magari binafsi. Barabara ndio hii Tunduma, Tunduru ndani ya Tanzania huko, Sumbawanga, Mbeya, Tukuyu huko, Njombe. Unaona kona ilivyo hapa, naona kuonyesha mbele vizuri, unaona kona zilivyokaa hapo. Unakuta magari mengine yamekaa kupumzika, labda amekwama sehemu hiyo hiyo tu amesimama, kuna sehemu nyingine ya kuelekea. Ukiangalia vizuri ninavyokuonyesha kamera yangu hapa, ngoja nikisogea mbele kidogo nitakuonyesha, utajifunza kitu hapa. Kuna kona nzito, kuna magari yanaonekana yale kule, yaani hapo tutakata kona hapo tutaelekea kule. Unaona wanavyofaidi hii njia nzuri. Huku pia ni nyuma ambako tumetoka, huku ni nyuma ambako tumetoka. Kwa hiyo nyuma yetu wenzetu ndio kama wale wanapita, na sisi huku mbele ni kama hivi. Kwa hiyo barabara ipo hivi. Hapa ni mlima wa Kitonga, ni sehemu ambayo iko kama hivi, inahitaji umakini zaidi.
Watu wanakuwa wanaomba Mungu tu asipite sehemu kama hii, kutokana na vile palivyo, kutokana na hofu kidogo. Lakini tunamwamini Mungu kwa sababu ndo njia yetu ya kupata na kufika. Wenzetu ambao wana uwezo wao tena wanatumia ndege watatuhadithia na wao wanapita sehemu gani huko juu, wanaonaga mlima Kitonga au hauoni. Utapata comment za watu watakapokuambia wao wakipita huko juu wanaona nini, kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka Iringa nadhani pengine ni dakika 45, sina uhakika sana, lakini nahisi hivyo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sio mbali sana. Na barabara ilivyo, nakuonyesha nyuma kule tulikotoka.